Ni kwa mkono. Mimi nataka niongee free free. Jomvu oye! Jomvu mambo? Governor na ndugu zangu wabunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama changu, chama cha ODM, Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa walioko wachache, Mheshimiwa Junet na wengineo viongozi, mimi niko na furaha tele. Mimi niko na furaha tele kuwa katika Jomvu. Na kwanza mimi ninafurahi kwa sababu huyu mzee Fulangenge, huyu Badi Twalib, Badi namuuliza leo Badi, kwa sababu mimi najua governor, I don't know if you knew when we were giving the initial titles za pande ile ingine, huyu Badi ilikuwa ngoja title hapa. Yeah. Haya nitakufanyia kwa niaba yako. Sasa nataka kuuliza Badi, wewe ile title yako ulipata ama ngoja wananchi?
Mheshimiwa Gavana, leo ni siku yangu ya furaha katika maisha. Nilikuwa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na uwezo pole Mheshimiwa Mbunge, Gavana, Waziri, nishaeleza vizuri. Nilikuwa na uwezo wa kupata title yangu hapa hivi, lakini nikasema siwezi kujipa peke yangu mpaka wananchi wangu wapate. Kwa maana hiyo, katika wananchi ambao leo wanakombolewa kupata titles, Mheshimiwa Badi ni mmoja ambaye atapata title pamoja na wananchi wake. Tujipigie makofi wananchi wetu wa Jomvu. Asante sana.
Unajua kwa wale ambao wanatembea, for example Beatrice Elachi, she may imagine that Badi amekuja hapa labda akawa mbunge, sasa anatafuta title. Badi wa kuzaliwa hapa, ameishi hapa hapa. Sasa hao wameishi hapa na Badi ameishi nao. Sawa, wampata na Badi amefanya nini? Na tutaendelea kupata. Mimi nataka mujue namna hii, Wanajomvu, nataka niwaambie namna hii. Mimi nimesikiza viongozi hapa wameongea, nimemsikiza gavana ameongea, nimemsikiza Mheshimiwa Bezimba ameongea, na mimi nikaangalia hapa, nikaangalia wapi county commissioner hayuko, lakini hakuna neno. Kama mimi niko hapa, serikali iko hapa, ama sivyo? Nataka niwaambie kama mimi niko hapa, serikali iko wapi? Hapa. Na mimi nimesikiza hapa, nikasikia mnapiga nduru sana mambo ya mashamba, mambo ya kuhamishwa. Na mimi kama waziri wa serikali ya William Samoei Ruto natoa amri hapa Mombasa, hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Tumeelewana hapo? Hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Lakini na nyinyi pia msivamie ovyo ovyo, msivamie. Wale ambao wako halali tutawachunga, wale wa haramu shauri yao. Tuelewane, wa halali tutawachunga, wa haramu shauri yao. Si namna hiyo? Tumekubaliana watu wa Jomvu. Sasa nimemwambia gavana hapa, na nimeambia ndugu zangu wajumbe, sisi tuko katika serikali, serikali ya William Samoei Ruto. Tumeelewana hiyo? Nyinyi watu wa Jomvu, mnataka tukae serikali ama tusikae? Tukae tusikae? Wale ambao wanasema tukae, nionyesheni alama ya kidole namna hii. Na nataka niwaambie wote wajue, sisi kama watu wa huku, mimi kama waziri wa serikali hii, tumeamua hatutoki serikali kwanza, pili tunajipanga 2027 tuko na rais wetu, 2032 twakitaka hicho kiti. Twakitaka. Ama muelewe hiyo. Sasa hii tuko na William Samoei Ruto 2032 twakitaka. Tutapambana hapo, tutapambana hapo, tutapambana hapo. Lakini kwa sasa tuko katika serikali ya broad-based, serikali ya William Samoei Ruto akiungana na Raila Amolo. Sasa kama mimi nimeamua, wewe umeamua, Gladys ameamua, Abdulsamad ameamua, baba wewe nani upinge wewe?
Wewe nani upinge? Wewe nani upinge? Situungane namna hiyo? Situungane namna hiyo? Sasa huyu Abdulsamad nimemwambia hapa, amezungumza mazungumzo marefu na nikamwambia apunguze mazungumzo, lakini gavana tutarudi mapema hapa na tuanze kwanza wiki ijayo tuko kwa Mishi, si ndio? Si ndio? Tuko kwa Changamwe, alafu kwa Mishi, sivyo? Tukitoka kwa Omar Mwinyi twenda kwa Mishi, tukitoka kwa Mishi twenda kwa Bezi. Tutatue shida za mashamba kwa watu wa Mombasa kwa njia ya kudumu. Tumekubaliana, tukukubaliana? Tumekubaliana. Mwatuunga mkono, tutaenda sambamba. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Wale wa nyuma, kama ni noma, kama ni mbaya. Sioni, nionyeshane kwa mkono namna hii. So nataka niwahakikishie wana Mombasa, mimi nitawasimamia kwa hali na mali katika serikali hii. Shida zenu ni zetu, tutatatua shida zote. Na mimi nataka niwaambie Jumanne hii Rais William Samoei Ruto atakuwa hapa Jomvu Jumanne hii. Ataangalia mambo ya barabara, atazungumza na Badi mambo ya kuongezewa katika Badi anajenga mini stadium hapo. Ni kweli si kweli Badi? Ni kweli si kweli? Ataangalia vile atamsaidia. Tutatembea hii constituency ya Jomvu, Changamwe na tumalizikie Nyali, tuangalie namna ya kutatua shida za watu wa Mombasa. Si namna hiyo? Si mnataka tukae hapo tutatue shida zetu? Si namna hiyo? Iko shida hapo? Iko shida? Sasa unajua mimi nataka nimuoneshe message Gladys Wanga. Nataka nimuoneshe message Gladys Wanga. Wale walioko tent naomba kwa heshima tusimameni tu. Wale nyuma wote tusimame, wale huku tusimame, wale huku tusimame. Alama ni namna hii, alama ni namna hii, alama ni namna hii, alama ni namna DJ. DJ. DJ.
DJ, DJ.
DJ. DJ.
DJ.
Weka ngoma DJ.
Umesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Alama ni namna hii, alama ni namna hii. Kila mtu asimame, Glado kuja uone watu wetu hapa.